La kutangaza bidhaa zao ndani na nje ya nchi kupitia jukwaa la e-commerce la Dadasoko. Biashara mpya zinazoanza na biashara ambazo tayari zimeanzishwa zinasaidiwa kupitia mikakati ya uuzaji mtandaoni na soko la mtandaoni ambalo tayari limeanzishwa ili kuuza bidhaa zao. Kulingana na Velma Waki, wanawake hao pia wamepewa ujuzi wa kukuza vipaji na ujuzi wa usimamizi na wataalam katika viwango tofauti vya biashara kote nchini. Zaidi ya wanawake 3,000 wananufaika kupitia ufadhili mdogo, warsha na makongamano ya ufadhili wa wanawake wengine walioimarika na ambao wanajifunza kuwasiliana na wadau wengine kutoka pembe zote ulimwenguni.
Atakuuliza by the way.
We normally do trainings in different counties. Like in Kenya, we have a lot of counties. We normally go from county to another. We do the educational forums. We do the seminars. And again, we also bring in professional people in that sector so that they can improve the ladies when it comes to legal, financial, or even when it comes to health sectors.
But I'll say for a fact, my clothes, my line is not in Las Vegas, in America. Shout out to them. And I'm really grateful about Dadasoko for that. And I know a few others and those who are here also, they have a story to tell about Dadasoko. And we are grateful for that. And I encourage more ladies, more women, young ladies, the Gen Zs who are coming up, that they should get into this platform so that they can market themselves, they can know better and do better in their businesses.
We are connecting the women from once they have brought up, they've reared their livestock, they have somewhere to sell their livestock, and also they have a place that they can connect with the suppliers of food, of the feeds, of the medication used, and of such kind of services that they will need along the way.
Kwingineko, mtazamaji.